Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo. Mahakama ya Rufaa yatoa uamuzi wa kesi ya BBI Kenya hivi leo. Serikali ya Uganda yafungia mashirika 54 yasiyokuwa ya kiserikali kwa kukiuka masharti. Idadi ya vifo kutokana na shambulizi la kundi la Jihad yaongezeka Burkina Faso. Naam, taarifa za Duniani Leo hivi leo zinaanzia huko Kenya ambapo mahakama ya rufaa nchini humo leo inatoa maamuzi kuhusu BBI ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na Wakenya baada ya kesi hiyo kutupiliwa mbali hivi karibuni na Mahakama Kuu. Tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi akiwa Nairobi, Kenya, ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii. Huba, moja kwa moja nianze kwa kukuuliza kwamba pengine labda ungeanza kutueleza nini ambacho kinaendelea katika kusoma maamuzi ya hukumu hii.
Naam, asante Maria. Hapa nchini Kenya maamuzi ya mchakato wa BBI bado unaendelea kama tunavyozungumza, na ni uamuzi ambao hapo mbeleni ulikuwa umetupiliwa nje na Mahakama Kuu kwa madai kwamba ulikuwa umekiuka sheria. Na tunavyozungumza, Wakenya pamoja na wanasiasa kwa ujumla bado wanaendelea kusubiri uamuzi huu, kwani ni uamuzi ambao ulikuwa unalenga ama unatarajiwa kutoa taswira ya uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini nikizungumzia tu baadhi ya maamuzi ambayo yalitolewa na majaji ambao walikuwa wamezungumza hapo mbeleni, ni kwamba baadhi yao walikuwa wamekubaliana na maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na Mahakama Kuu, mfano kwamba ni mchakato ambao haukuhusisha Wakenya na kwamba shirika la IEBC halina mamlaka ya kuendesha kura ya maoni kwa sababu haina makamishna ambao wanatosha, na kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na uwezo kwamba kuanzisha mchakato huu wa BBI. Na kumbuka kwamba Maria, maamuzi haya ambayo bado yanaendelea katika mahakama ya rufaa, tayari mmoja wa majaji ambaye anafahamika kama Jaji Okwengu ameeleza kwamba licha ya maamuzi ambayo yatatolewa hii leo, iwe ni kwamba ni uamuzi ambao ni ushindi kwa pande zote, na la msingi ni kwamba ni uamuzi ambao ni ushindi wake ni wa katiba ya Kenya. Lakini Maria, kwamba juma hili kinara wa ODM Raila Odinga tayari alikuwa amedokeza kwamba maamuzi ambayo yatakuwa yametolewa na mahakama ya rufaa hii leo, kwa vyovyote vile hawatapinga na wataiheshimu, licha ya kwamba wengi wanasema rege itasimama, yeye anasema hata ikisimama yeye hawatakuwa na maamuzi yoyote bali kuheshimu uamuzi wa mahakama.
Naam, Huba, kama tujuavyo kwamba uchaguzi nchini Kenya umebakia chini ya mwaka mmoja tu kwa ajili ya kufanyika. Je, endapo uamuzi utatoka tofauti, mwelekeo gani ya kisiasa pengine wachambuzi wanasema unaweza ukachukuliwa?
Naam, kuna pande mbili Maria, kuna upande ambao unashabikia BBI kupita na kuna ule upande mwingine ambao unashabikia kwamba BBI isiweze kupita. Upande ambao unashabikia BBI kupita ndio upande ambao unatarajia kwamba BBI itakapopita kutakuwa na nyadhifa ambazo zitaongezwa na kutoa nafasi kwa viongozi wa kisiasa kuwania nyadhifa hizo kama njia ya kuunganisha Wakenya na pia kutoa nafasi kwa jamii ambazo hazijawahi kupata uongozi. Lakini upande huu mwingine wa Wakenya ambao hawataki swala hili la BBI kupita ni kwamba wanaona kwamba kuongezwa kwa nyadhifa, kuongezwa kwa maeneo bunge ni jambo ambalo litaongeza mzigo kwa Wakenya ambao tayari sasa wanalia gharama ya maisha iko juu sana.
Tumesikia kidogo tu kwa kidokezo kwa Raila Odinga, pengine ameeleza msimamo wake vyovyote vile uamuzi utakavyochukua. Tujasikia sana kuhusu Rais Uhuru Kenyatta. Endapo maamuzi yatakuwa hayako upande wake, kuna lolote alilosema?
Naam, hadi kufikia sasa hakuna jambo ambalo Rais Kenyatta amelizungumzia kuhusiana na mchakato huu wa BBI na uamuzi ambao unaendelea katika mahakama ya rufaa.
Mtu anaweza kujiuliza BBI ina mvuto gani nchini Kenya?
Naam, BBI Maria, kama nilivyoweza kudokezea hapo awali ni kwamba hii ni ripoti ambayo ililenga, kulingana na mchakato mwenyewe, ni kwamba ililenga kuwaleta Wakenya pamoja, wanasiasa pamoja, kuleta amani, kuongeza maeneo bunge na vile vile kutoa nafasi kwa wanawake katika uongozi.
Ndio maana swala hili linashabikiwa sana hapa nchini Kenya na linafuatiliwa sana kwa undani. Kwa hivyo maamuzi ambayo yanatolewa na majaji saba hawa mahakama ya rufaa yatakuwa na uzito, iwe imepita au haitapita, itakuwa na uzito kwa kweli.
Nikushukuru sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo, na tutaendelea kufuatilia na wewe wakati mwingine ukiwa unafuatilia kuhusu kesi hiyo ya BBI. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika taarifa nyingine, Uganda imesema leo imesimamisha operesheni za mashirika 54 yasiyokuwa ya kiserikali kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kutokufuata masharti na mengine kutakiwa kutojihusisha na masuala ya kisiasa. Tumesimamisha shughuli zao. Steve Okello, mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo iliyosimamiwa na serikali na misaada yote inayoingia nchini, ameiambia Reuters. Miongoni mwa makundi yaliyoathirika zaidi nchini ni lile la kutetea haki Chapter 4. Ofisi ya kitaifa inayoshughulika na NGO ambayo ni sehemu ya Wizara ya Mambo ya Ndani, katika taarifa yake imesema kwamba uamuzi huo umetakiwa kutekelezwa mara moja. Taarifa imesema uamuzi umefikiwa kwa sababu makundi yameshindwa kufuata masharti ya uendeshaji wa shughuli zao, ikiwemo kufanya kazi na vibali vilivyokwisha muda wake, kutowasilisha mahesabu na kutojisajili katika mamlaka. Na mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo nje ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania uko tena kwenye harakati za kujengwa. Mradi huo ambao utagharimu takriban dola bilioni 10 za Kimarekani tayari umewavutia wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni ya Marekani na China, huku mjadala mingi ikiwa imeibuka kuhusu utekelezaji wake, hasa katika kuiwezesha Tanzania kuingia katika makubaliano yenye tija. Awali mradi huo ambao ujenzi ulisimamishwa mwaka 2019, Rais Samia Suluhu amesema miezi ya karibuni ameelezea azma ya serikali yake kufufua mazungumzo ya ujenzi wake. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatupasha zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mpango wa ujenzi wa bandari kubwa pamoja na mji wa kibiashara huko Bagamoyo ambao ulianzishwa tangu mwaka 2015 ulikwama baada ya serikali chini ya hayati Rais John Magufuli kusitisha mazungumzo na wawekezaji, huku ikielezwa masharti yasiyo na tija kwa Tanzania kuwa sababu. Hata hivyo, sasa Rais Samia amepanga kufufua upya mazungumzo hayo ili kutekeleza mradi huo. Nimezungumza na Salima Awadh, mtaalamu masuala ya uwekezaji na biashara, ambaye anaeleza kuwa faida za kutekeleza mradi huo ni nyingi kuliko hasara, kwani tangu ujenzi hadi kuanza kazi kwa mradi utasaidia maendeleo ya sekta zingine zikiwemo za ujenzi na ajira.
Sio tu kwamba ni bandari, pale unatengenezwa mji. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika, na mradi utakapokuwa umekamilika, nafikiri by 2045 kutakuwa kuna zaidi ya viwanda 700 ambavyo vitakuwa vimejengwa. So you can imagine katika level hiyo, hatua tu za mwanzo unaongelea zaidi ya viwanda 192, kama ni vya mbolea, kama ni vya nini. Kwa hiyo nafikiri ni mradi ambao katika mapana yake ni mradi ambao utaweza kufungua nchi na uchumi na kuwa na faida kubwa kwa nchi zinazotuzunguka kama Tanzania.
Ni jukumu la serikali pindi mazungumzo yatakapoanza kuona namna gani maslahi ya Tanzania yanasimamiwa katika mradi huo. Walter Nguma ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, anasema kwenye meza ya majadiliano ndipo maslahi ya nchi yanapoanzia.
Ile timu inayo negotiate katika huu mradi, kama kuna hilo swala la miaka litizamwe upya kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo kama ni 99, kwa sababu inajulikana kwamba katika ujenzi wa bandari wanasema at least kuanzia miaka 25 mpaka 40 mpaka 50 hapo. Kwa hiyo waweze kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuzungumza na hao.
Miongoni mwa masuala yanayojadiliwa zaidi ni mfumo upi wa kugharamia mradi huo utakaosaidia utekelezwaji wake bila kuweka mzigo mzito wa madeni kwa Tanzania.
Kwa hiyo serikali sikope, akapewa mwekezaji akajenga, akaendesha bandari kwa muda fulani, akarudisha fedha zake na faida ya kwake ambayo anahitaji. Baada ya hapo akarudisha ule mradi kwa serikali.
Miradi kama hii ipo mingi tu, kama unakumbuka kuna hata ile reli inayounganisha Ufaransa na Uingereza ambayo ilijengwa na sekta binafsi. Kwa hiyo na hizi tunaziita kwamba kuna kipindi ambacho watu wanapewa kwa ajili ya kufanya biashara ili kuweza kufanya marejesho ya ule mradi wa reli ya Ufaransa mpaka inayounganisha Ufaransa na Uingereza, wawekezaji wale wamepewa miaka 50.
Tayari nia ya kuwekeza katika mradi huo mkubwa toka makampuni ya kimataifa imeonekana. Mathalan, makampuni kutoka China na Oman yalishaanzisha mazungumzo kabla ya kusitishwa. Sasa serikali ya Marekani nayo ikieleza nia yake ya kushawishi kampuni za kwao kuwekeza katika mradi huo.
But also we want to be competitive in some of the big projects.
Lakini pia tunataka kuwa washindani katika miradi mikubwa. Tunataka kushawishi makampuni ya Kimarekani kuja kujenga kule Bagamoyo na miradi mingine mikubwa ya miundombinu ambayo mnayo na inaendelea.
Tanzania imekuwa ikitekeleza miradi mikubwa ya miundombinu ikiwemo ya reli, barabara, usafiri wa anga na nishati kwa lengo la kuwa kiungo muhimu katika usafirishaji kwa kutumia fursa za kikanda zikiwemo SADC na Africa Mashariki. Eid Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Naam, na sasa nampisha Abdushakur Abud atusomee mkusanyiko wa habari za dunia kutoka kote ulimwenguni.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amekutana na Rais Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin hii leo Ijumaa na kujadili masuala ya Afghanistan na masuala mengine ya kimataifa. Mazungumzo haya ya Moscow yanafanyika wakati mzozo wa Afghanistan ukiendelea na namna Russia inavyomtendea kiongozi wa upinzani Alexei Navalny, na swala la Ukraine likiendelea kuwa mwiba katika mvutano unaoendelea kati ya viongozi hao wawili. Kansela wa Ujerumani anakaribia mwisho wa uongozi wake wa karibu miaka 16 na anaonekana yuko katika ziara ya kuaga viongozi wenzake wa dunia. Merkel amesema Putin ambaye ametawala pia Russia kwa muda mrefu tangu mwaka 2000 ameweza kuendelea na mawasiliano kwa miaka hii yote licha ya tofauti nyingi za kisiasa kati yao. Kabla ya mazungumzo yake ya Kremlin, kiongozi wa Ujerumani aliweka shada la maua kwenye kaburi la mwanajeshi asiyefahamika mjini Moscow na kukagua gwaride la wanajeshi wa Russia. Merkel anatarajiwa kutembelea Kiev siku ya Jumapili kwa mazungumzo na rais wa Ukraine. Juhudi za kuwatafuta karibu watu 300 ambao hawajulikani walipo hadi hivi sasa huko Haiti zinaendelea kufuatia tetemeko kubwa lililokumba maeneo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo, huku wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa bahari cha Marekani wakiwasaidia kuwaondoa watu waliojeruhiwa waliokwama katika vijiji vya milimani kwa helikopta na kuwapeleka katika mji mkuu wa Port-au-Prince kwa matibabu. Karibu watu 12,200 wamejeruhiwa. Africa ya Kusini imeanza hivi sasa kutoa chanjo kwa watu kati ya umri wa miaka 18 hadi 34 kuanzia hii leo Ijumaa, katika juhudi za kukabiliana na kuongezeka ugonjwa wa COVID-19. Hapo awali ni watu wenye umri wa miaka 35 kwenda juu ndio walikuwa wanapewa chanjo ya COVID nchini humo, lakini kuanzia hii leo utaratibu umebadilishwa na kila mtu anaweza kupata chanjo. Zaidi ya dozi milioni 10 zimetolewa na idara ya afya Africa Kusini hadi hivi sasa, ambapo kumekuwepo na zaidi ya watu milioni 2.6 milionea walioambukizwa na virusi vya korona tangu kuanza kwa janga hili mwaka jana. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitishwa uhasama na mapigano mara moja katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray, akisema kuna haja ya kuwepo na mazungumzo yatakayoongozwa na Ethiopia ili kumaliza mzozo huo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New York jana Alhamisi, amesema wakati umefika kwa pande zote kutambua kwamba hakuna suluhisho la kijeshi linaweza kumaliza mzozo huo. Guterres amesema kwamba kupanuka kwa mapigano kumewatumbukiza wananchi katika hali mbaya zaidi na ya kutisha. Katibu mkuu amesema amezungumza na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed mapema jana na kwamba aliahidi mambo yatakuwa mazuri zaidi, lakini anasema inabidi kuona kile kitachofanyika mnamo siku chache zijazo. Ahadi zilizotolewa awali hazijatekelezwa, anasema, ili kuruhusu msaada wa dharura kuingia Tigray bila pingamizi lolote. Vile Umoja wa Mataifa unahitaji ili kuweza kuwafikia karibu watu milioni 6 katika jimbo hilo wenye mahitaji muhimu.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao, lakini usiondoke kando ya televisheni yako. Tutakaporudi tutakuletea habari kuhusu programu za kuinua ajira za mitandaoni nchini Kenya pamoja na habari nyingine. Tutarejea.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenya inazidisha juhudi za kuboresha huduma za mtandao ili kutoa nafasi zaidi za ajira kwa vijana. Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na waajiri wenye sekta binafsi wanazidi kuwekeza na kuwahimiza vijana, hata wale wanaofanya kazi za mkono, kukumbatia utandawazi, kujitafutia mapato zaidi na kutoa ajira kwa raia wengi. Ubabi ana taarifa zaidi.
Pindi baada ya Kenya kuagiza mashirika kuwaruhusu wafanyikazi kufanya kazi wakiwa nyumbani ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona mapema mwaka jana, idadi kubwa ya watu hasa vijana walikumbatia matumizi ya mtandao kujitafutia riziki. Florence Njeri alikuwa miongoni mwa wale ambao walilazimika kuhamia mtandaoni.
Na prefer digital juu digital, mama digital utaikosa kazi. Online work ni mingi sana, iko kwa wingi. Hiyo na nimefanya before, hata before huku, na nilikuwa naipenda, niliacha juu ya mambo 1 2 3.
Kenya inapojiunga na ulimwengu katika kufungua nafasi za ajira kwa mfumo wa dijitali, asilimia kubwa ya raia wake hasa wale wanaofanya kazi kwenye sekta ya jua kali wamefungiwa nje. Ili kukabili suala la ukosefu wa ajira, muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA kwa ushirikiano na serikali ya Kenya walianzisha mpango wa ajira digital kufunza na kutoa nafasi za ajira kwa vijana mtandaoni, na hili limezaa matunda.
Kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia katika kazi, wanatoka mashule ama training institutions wanaingia kazi. So by 2025 tunaona 5 million young people watakuwa wakiingia kazi. By 2030 saa zile tuna realize our vision, tunaongea mambo ya milioni 10 vijana. So kwa hivyo lazima tukue waangalifu, tuangalie zile area ambao vijana wanaweza fanya kazi, na ajira inaangalia hivyo. Vile tunaona teknolojia inabadilisha mambo, tunaweza fanya nini ili pia vijana waweze kupata kazi teknolojia inayobadilika.
Hata hivyo, baadhi ya raia na wanaharakati wa kutetea binadamu wanahisi kuwa serikali ina jukumu kubwa la kuwainua vijana na kuwaepusha na maovu kwa kuongeza nafasi za ajira, hasa wakati huu ambapo dunia inasonga na teknolojia.
Kwa nchi where serikali haijui vijana wake wako wapi, wanajua tu wako shule, either primary, na si kila mtu, si kila kijana yuko shule. Na ombi langu, vijana wanaumia. One, hakuna clear data ya vijana. Na tunajua kwamba Kenya katika katiba yetu kijana amewekwa umri wa 18 hadi 35, lakini ako wapi? Anafanya nini? Ujuzi gani ako nayo na inatumika kivipi? Unapata vijana wamesaulika. Wale wachache wanakumbukwa ni wenye wako na connection. Wenye hatuna connection ya juu kama sisi, connection yetu ni hapa chini tu na tunaitumia anyway.
Zaidi ya vijana 25,000 wamepata kazi kwa njia ya dijitali Kenya, japo kuna changamoto kama vile za kupata intaneti. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Idadi ya watu waliokufa kutokana na shambulizi lililofanywa na kundi la Jihad Jumatano katika msafara wa kijeshi uliokuwa unawasindikiza raia kaskazini mwa Burkina Faso imeongezeka na kufikia 80, maafisa wa usalama wamesema. Karibu waathirika 60 walikuwa raia, wengine walikuwa wanajeshi na wanamgambo wanaounga mkono serikali. Wanamgambo 8 pia waliuawa karibu na mji wa Arbinda, kwa mujibu wa wizara ya habari ya nchi hiyo. Ni shambulizi la karibuni kutokea katika eneo la Sahel la Burkina Faso ambako wanamgambo wenye msimamo mkali wenye uhusiano na Al-Qaeda na Islamic State wanafanya operesheni zao kwenye mpaka wa Niger na Mali. Maelfu ya raia wameuawa na mamilioni kukoseshwa makazi tangu mwaka 2018. Na moto mkubwa wa msituni unaonyesha hatari ya hali ya hewa inayohusishwa na joto na ukame katika jamii nyingi ulimwenguni. Lakini mioto midogo kwenye maeneo yenye unyevunyevu kwenye visiwa katika eneo la Pacific pia inaongezeka. Moto huu husababishwa na mzunguko wa uharibifu wa ekolojia ambao unaathiri rasilimali muhimu na chache kwa mamilioni ya wakazi. Sunday Shomari anasoma ripoti ya shirika la habari la AP.
Moto hutokea katika nyasi za Waimea huko Hawaii. Moto katika jimbo huko Pacific unazidi kuwa mkubwa mara kwa mara. Moto huu unaenea kupitia Pokapu Pastoral Lands ukiharibu kila kitu. Moto uliunguza zaidi ya kilomita 181 katika muda wa wiki mbili. Haikuwa mara ya kwanza kwa eneo hili kushika moto na haitakuwa mara ya mwisho.
Lakini kiwango cha moto kimewashangaza wenyeji katika eneo hilo.
I've never seen a fire this big, really.
Sijawahi kuona moto mkubwa kama huu.
Waimea has had fires, many of them before, and some maybe a few hundred acres, but not this size.
Waimea imekuwa ikikumbwa na mioto mingi kabla ya hapo. Mingi imekuwa ikitokea labda kwa uchache ekari 100, lakini sio ukubwa kama huu.
This is 50,000 acres burned and still counting.
Hizi ni ekari 50,000 zilizoungua na bado zinaendelea kuhesabiwa.
Vizazi vya familia ya Kamoahali vimeishi katika ardhi hizi zilizotengwa kwa wazao wa Hawaii. Kama ilivyo kwenye visiwa vingi katika Pacific, misimu ya kiangazi ya Hawaii inazidi kuwa mibaya kutokana na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa.
Yeah, everyone knows Waimea to be the pasture lands and to be all the green rolling hills.
Kila mtu anajua kwamba Waimea ni malisho na ina milima yenye kijani kibichi.
And so when I was young, all of this was always green, all the mountainsides, the foothills of the hills, all covered in green.
Na hivyo basi nilipokuwa kijana, maeneo yote haya yalikuwa kijani kibichi kila wakati. Unajua pande zote za mlima zimefunikwa na kijani kibichi.
And I would say in the last 10 years, it's been really, really dry.
Nitasema kwamba katika miaka 10 hadi 15 iliyopita imekuwa hali yenye ukavu sana na inakaribia kuwa kama ardhi ya jangwa.
Moto mkubwa wa mwituni unaangazia hatari ya joto na ukame unaohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa jamii nyingi duniani. Kutoka Micronesia hadi Hawaii, moto umekuwa shida inayoongezeka kwa miongo kadhaa. Kukiwa na uhaba wa fedha za kuzuia na kusitisha mioto hii, jamii katika visiwa hivi zinataabika kuelezea na kushughulikia tatizo hili.
Yeah, the fire situation in tropical Pacific but Hawaii in particular is pretty different from the mainland.
Hali ya moto kwa ujumla katika kanda ya Tropic la Pacific, lakini haswa Hawaii, ni tofauti kabisa na bara, na tofauti kubwa ni kwamba moto unahusishwa na harakati za kibinadamu, na moto ulikuwa nadra sana kabla ya kuwasili kwa binadamu.
Difference being that fires were really linked to human activity, especially, and fires were very rare prior to human arrival, particularly of shrubs that are high.
Moto wa msituni hivi karibuni kwenye Big Island huko Hawaii uliteketeza kiasi cha 1% ardhi yote katika jimbo, na visiwa vingine katika Pacific viliungua zaidi ya hapo hadi 10% katika moto mbaya kutokea kwa miaka kadhaa.
Flip side of that too is once a fire
Kwa upande mwingine wa suala hilo ni kwamba mara moto unapotokea, kile unachokifanya ni kuondoa mimea, na mara nyingi tunapata matukio yenye mvua kubwa, na mara tu unapopata mvua kubwa zinaambatana na moto, ardhi yote ya juu inasombwa na maji, na sisi tunabaki na athari hizi za moja kwa moja za mmomonyoko wa ardhi inayochochea kwenye mifumo yetu ya baharini. Kwa hivyo basi inashambulia pia majani ya baharini na matumbawe.
Wakati mioto inazidi kuongezeka na kuwa vigumu kuidhibiti kwa sababu ya hali ya ukavu na joto inayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa, wataalam wanasema visiwa vya Pacific vinaweza kusaidia kuzuia moto huu usisababishe uharibifu wa mazingira na kupotea kwa mali. Katika kuongeza hilo, elimu ni muhimu kutolewa na kuzuia uchomaji moto wa makusudi, matumizi ya ardhi ya kama vile kwa ajili ya malisho na vilevile upandaji miti ambao hupunguza nyasi dhaifu. Haya yote yanaweza kusaidia sana. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, ni Ijumaa na hivi leo Idi Ligongo anatuletea habari zaidi za michezo kutoka kote ulimwenguni.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na tunaanzia nchini Italia kuangalia ligi yake ya Serie A ambayo imekuwa katika mapumziko mazuri katika michuano ya Euro 2020 kwa timu ya taifa hilo kutoa ubingwa, lakini kuna heka heka nyingi katika ligi ya Serie A wakati ambapo msimu mpya unatarajiwa kuanza. Mabingwa Inter Milan wako njia panda. Cristiano Ronaldo amepuuza tetesi za yeye kuondoka katika ligi hiyo, huku Jose Mourinho akirejea tena katika dimba. Kwa hali hiyo na mambo yalivyo sasa, makocha wapo katika harakati za kujitafutia pointi muhimu kuelekea kutoa ubingwa. Juventus ipo katika mchakato wa kurejesha ubingwa wake pamoja na klabu mbili kubwa pamoja na makocha wenye majina makubwa, na hii imerejesha ushindani katika ligi hiyo ya Italia. Stefano Tsitsipas amesonga mbele katika robo fainali ya tano ya ATP Masters Alhamisi usiku baada ya kupata ushindi dhidi ya mchezaji wa Italia Lorenzo Sonego katika mashindano ya Western and Southern Open. Mchezaji huyo kutoka Ugiriki amekuwa na msimu ulioandikisha ushindi wa 47 ambapo katika nusu fainali ya Ijumaa atakutana na Felix Auger Aliassime. Tsitsipas ameikasirisha serikali ya nchi yake ya Ugiriki kwa kukataa kuchanjwa chanjo ya COVID-19 kwa kuwa haoni sababu ya mtu aliye na umri kama wake kuchanjwa.
Akiwa na umri wa miaka 23 kwa sasa ni mchezaji nambari 3 duniani na anatarajiwa kuwa mmoja wa wachezaji wakubwa kabisa wa tennis kama vile Novak Djokovic, Rafael Nadal na Roger Federer. Ligi ya kulipwa ya masumbwi yanayotumia mbinu mchanganyiko PLF imeanza hatua ya mtoano kwa mwaka huu wa 2021 ambapo michezo minne inafanyika kuanzia uzito wa chini kwa wanawake na uzito wa juu kwa wanaume. Katika mpambano wenyewe wa fainali, bingwa wa 2019 wa PLF na bingwa mara mbili wa Olympic katika judo Kayla Harrison alifanya vyema katika mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Jenam Fabian. Harrison alimtupa Fabian chini na kumaliza pambano lake katika raundi ya kwanza kwa KO na kumpeleka kwenye rekodi ya ushindi wa mapambano yake yote 11 aliyocheza bila kupigwa hata moja. Na Lionel Messi itamlazimu kusubiri kucheza mchezo wake wa kwanza akiwa na klabu yake mpya ya Paris Saint-Germain leo hii. Messi hajacheza mchezo wowote toka aliposhinda kombe la Copa America na timu yake ya Argentina, lakini kwa sasa anafanya mazoezi yote na timu yake ya PSG. Mshambuliaji nyota wa PSG Neymar na mlinzi wa timu hiyo Sergio Ramos pia wameelezwa kukosa mchezo wa leo. Kocha Mauricio Pochettino amesema Messi amekuwa katika hali njema ya kujisikia yupo nyumbani na kumekuwa na hali njema katika kikosi chake. Kocha huyo pia amepuuzia tetesi kwamba mshambuliaji wa Ufaransa anayekipiga katika timu hiyo Kylian Mbappe atajiunga na klabu ya Real Madrid katika kipindi hiki cha majira ya joto. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo, na bila shaka basi siku ya Jumatatu, wapenzi watazamaji wa michezo, tutakuwa na taarifa nyingine za kimichezo. Na habari kubwa ambazo tumekuwa nazo siku ya leo, miongoni mwao ni idadi ya watu waliokufa kutokana na shambulizi lililofanywa na wanajihadi huko Burkina Faso imeongezeka. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa zinazoendelea ulimwenguni kuhusu kupokea chanjo, ambapo janga la COVID-19 limeendelea kushika kasi. Lakini kule Kenya tunafuatilia kuhusu kesi ya BBI ambayo inaendelea hivi sasa, na bila shaka tutawaletea taarifa jinsi zinavyoendelea. Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni pia na redio. Tuonane tena wakati mwingine.